Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kimesaini makubaliano na Bodi ya Kimataifa ya Wahasibu Duniani ACCA kuanzisha kituo cha mafunzo ya kozi za ACCA katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Arusha. Akiongea katika hafla ya utiaji saini baina ya chuo na bodi hiyo iliyofanyika jijini Dodoma, mratibu wa mafunzo hayo Assumpta Mna amesema mafunzo ya kozi za ACCA pia yatakuwa yakitolewa muda wa jioni na mwisho wa wiki ili kulinda muda wa mwajiri kwa wale walioajiriwa.
Ushirikiano huu utatoa fursa kwa Chuo cha Uhasibu Arusha chini ya Idara ya Uhasibu kutoa mafunzo ya kozi za muda mfupi za kimataifa ili kuboresha utendaji wa wahasibu wa kila siku. Mfano wa kozi hizi ni cheti katika ukaguzi wa kimataifa, yani Certificate in International Auditing, cheti katika taarifa za hesabu za kimataifa, yani Certificate in International Financial Reporting, cheti katika kanuni za viwango vya uhasibu katika sekta ya umma, yani Certificate in International Public Sector Accounting Standards, na nyingine nyingi kutokana na mahitaji ya taasisi zilizoko nchini.
Chuo cha Uhasibu Arusha kinakuwa chuo cha kwanza nchini Tanzania kupewa ridhaa ya kufundisha kozi za ACCA na chuo cha tatu katika ukanda wa Afrika Mashariki.
ACCA tumekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza fani ya uhasibu hapa nchini tangu enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ACCA inaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yako mnaoisimamia kwa maana ya Wizara ya Fedha na Mipango, ushirikiano zaidi katika kuendeleza fani ya uhasibu hapa Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha anasema lengo la IAA ni kuhakikisha mafunzo hayo yanawafikia Watanzania wote wenye uhitaji.
Na kutokana na depth na technology advancement ambayo ACCA wanayo, makusudio yetu sisi ni kwamba mafunzo haya ACCA yaweze kufikiwa na Watanzania wote bila kuangalia wako maeneo gani kijiografia. Content zote zipo, zinapatikana kwa masafa. Sisi kama chuo tuna uwezo wa kuendelea kusupport na kutoa mafunzo kwa masafa. Kwa hiyo pamoja na madarasa yale ya darasani ya traditional classes, lakini tunadhamiria sisi kuhakikisha kwamba mafunzo haya ya ACCA yaweze kupatikana kwa Watanzania wote bila kuangalia ni sehemu gani walipo.
Msisitizo wa naibu waziri wa fedha Injinia Hamad Masauni katika shughuli hii ni kuwa chuo cha Uhasibu Arusha IAA kuhakikisha kinazalisha wahasibu wenye weledi katika kukuza uchumi wa taifa lao.
Kama IAA itatoa wahitimu wasio na sifa katika fani ya uhasibu na masuala ya fedha, basi dhamira yetu ya kujenga Tanzania mpya itaathirika. Hivyo basi, napenda kuwakumbusha viongozi wa chuo cha IAA juu ya dhamana hii kubwa mlionayo kwa maendeleo ya taifa hili. Mnafahamu vyema kuwa katika nchi zote zilizoendelea kwa kasi walikuwa na mfumo wa udhibiti wa usimamizi wa fedha katika serikali na taasisi za umma. Hivyo ni jukumu la IAA kutoa wahitimu wenye uweledi na ujuzi wa hali ya juu ili kusukuma mbele juhudi za serikali katika kukuza uchumi wa nchi yetu.